Wakati Manchester United wao walicheza dhidi ya Tottenham Spurs na kupoteza kwa kichapo cha magoli 3-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Hii mechi imewauma mashabiki wengi wa klabu ya Manchester United kulinganisha pia na namna ambavyo msimamo unasoma wa ligi kuu nchini England. Manchester United kwenye msimamo iko nafasi ya 12 akiwa ameshuka dimbani mara 6, amejikusanyia alama 7 pekee tangu msimu huu umeanza. Ambaye anaburuza mkia nafasi ya 20 ni Wolves United ambaye ameshuka dimbani mara 6 akiwa na alama 1 pekee. Mashabiki wameanza kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Manchester United, kile ambacho wanakipitia kwa msimu huu. Musa Mtewele, bila shaka pia umesikia na uliona pia matokeo ya mchezo wa Manchester United akikubali kuangukia pua kichapo heavy cha magoli 3-0. Una lipi la kuzungumza? Lakini pia tutaangazia michezo mingine ikiwemo dabi ya Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid.
Humu jana bwana, tusisahau kwamba ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na mechi zenye hadhi za nyota tano, mechi ambazo zilikuwa zina mvuto, La Liga England, lakini sana sana tukianzia England, mchezo ambao ulichezwa mapema ilikuwa ni Man U dhidi ya Tottenham Hotspur, na Man U akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Old Trafford, uwanja wa matofali, mchezo ambao ulitamatika kwa United kufungwa magoli 3-0 kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hii imeendelea kupeleka pressure kwa benchi la ufundi na utawala wa Manchester United. Sasa hivi Old Trafford sio ile Old Trafford ambayo watu walikuwa wanaiogopa. Sasa hivi mtu anaenda na anafanya kile ambacho anajisikia na anaamini kwamba kinaweza kutokea. Kwa hiyo United jana walikuwa na game mbaya sana, wakapata kadi nyekundu pia. Kina Solanke upande wa Tottenham Hotspur walikuwa na game nzuri. Kwa hiyo binafsi nadhani United lazima waangalie namna ya kuboresha timu yao. Yes, wamefanya sajili nzuri kina De Ligt, lakini bado hatuioni United ile ambayo tumezoea kuiona, United ambayo ilikuwa na season nzuri. Huoni wakionyesha kitu chochote kwenye negative transition, huoni wakionyesha kitu chochote wakiwa kwenye possession, huoni wakionyesha chochote wakiwa kwenye positive transition. Wanashambulia lakini huoni impact ya mashambulizi ambao wanayatengeneza, na once wanashambuliwa wanakuwa wazi sana. Kwa hiyo huoni ile compactness ambayo tunatarajia kuona kwenye timu yenye hadhi kama Manchester United. Wanadondosha alama tatu, sio issue. Wanadondoshaje? Hiyo ndio issue. Yaani wamedondosha alama tatu katika mazingira ambayo ni ya kutia aibu, mazingira ambayo yanashangaza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo United lazima wakae chini pamoja na Erik ten Hag kuangalia namna ambavyo wanaweza wakarescue haya mazingira ambayo wako nayo hivi sasa. Ni timu ambayo binafsi nadhani hata mashabiki na wenyewe wamechoka kuitazama, kuisupport kwa namna ambavyo inapata matokeo. Huoni faida ya kuwa na pre-season, huoni faida ya wao kwenda kufanya sajili, kwa sababu leo wanakupa furaha, I mean, leo wanakupa game nzuri, kesho wanakupa worst game. Kwa hiyo haileti picha nzuri kwa standard ya United ambayo ilikuwa imewekwa misimu kadhaa nyuma. Kwa hiyo lazima wabadilike. Kina Bruno Fernandes lazima wa act maturity. Wachezaji wengi wana act in a junior way. Kwa hiyo binafsi nadhani lazima Erik ten Hag na vijana wake waweze kukaa chini na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuweka mambo sawa kwa hali hii. Si hali ambayo inavutia uwekezaji, si hali ambayo inavutia pia mashabiki. Kwa kuna namna ambavyo pia soko ama hadhi ya United ikaendelea kuporomoka kutokana na wao kushindwa kushinda game za aina hii. Tottenham Hotspur, unafungwa na Tottenham Hotspur, vipi kama utakutana na Manchester City? Tafsiri yake uta concede goals nyingi, kwa lazima wabadilike, lazima wabadilike United kama kweli wanahitaji kuwa true competitor, wanahitaji kuwa kweli washindani sahihi. Lakini baada ya hapo La Liga. La Liga ni moja kati ya ligi ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa asilimia kubwa. Uwepo wa club kama Barcelona, uwepo wa club kama Real Madrid, uwepo wa club kama Atletico Madrid, uwepo wa vilabu kama Sevilla imeendelea kufanya La Liga iwe ni moja kati ya ligi ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana na inafuatiliwa na watu wengi sana, na ni moja kati ya ligi bora sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano ya Ulaya, iwe ni UEFA, iwe ni Europa. Sevilla kaisha jiestablish kwenye Europa, lakini kwenye UEFA Champions League Real Madrid kaisha jiestablish kama yeye ndo mfalme wa kule. Kwa hiyo jana ilikuwa ni Madrid derby, tumeshuhudia vijana wa Don Carlo dhidi ya vijana wa Diego Simeone wakicheza mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya goli 1-1. Binafsi nadhani ilikuwa ni mechi ambayo ilitupa tafsiri halisi ya dabi. Watu wanapishana, once wanaenda kudefend, unaona timu kweli ina defend. Angalia namna Atletico Madrid wana defend, wamekuwa na superb defense. Angalia namna ambavyo Alvarez kutoka Manchester City, namna ambavyo walikuwa na game nzuri. Kwa hiyo ukiangalia unaiona Atletico Madrid ambayo kweli kuwa inaenda kutoa ushindani kwa Real Madrid. Kwa hiyo ile maana halisi ya dabi kwa siku ya jana nadhani tumeshuhudia kwa asilimia kubwa, na tumeona namna ambavyo hizi timu zimekuwa zikijipanga na zina approach mchezo vizuri, kwa maana mipango ya walimu, unaona kila mwalimu kajiestablish kwenye njia yake ya kiuchezaji. Diego Simeone amejiestablish kwenye ubora wa kuzuia, tumeona namna ambavyo alikuwa anafanya siku ya jana. Kwa hiyo bila shaka nadhani wale ambao walipata nafasi ya kushuhudia dabi hii kwa maana Madrid dabi wameenjoy kwa asilimia kubwa, kupishana kwa wachezaji, namna ambavyo timu zinajiorganize, once wanaenda kushambulia, once wana defend, once wana dominate game. Kwa hiyo ilikuwa ni superb, superb game ambayo binafsi sijajutia muda ambao nilikaa kuangalia mchezo kwa asilimia kubwa. Humu nawe pasi na shaka nawe ulienjoy kuangalia dabi ya jana pale Madrid.
Hakika nilienjoy kutazama mchezo wa dabi, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Japo mashabiki kila mmoja alikuwa na matokeo yake, yakwambia kwamba Real Madrid atatakata, Atletico Madrid atatakata, lakini dakika 90 ziliamua timu hizi zigawane alama baada ya ushindi wa goli 1-1. Si vibaya pia nikakupitisha kwenye matokeo ya michezo mingine ambayo ilichezwa jana. La Liga Santander nchini Spain, Celta Vigo dhidi ya Girona, mchezo huu ulitamatika kwa sare pia kufungana goli 1-1. Athletic Club dhidi ya Sevilla goli 1-1, lakini Real Betis dhidi ya Espanyol, Real Betis alitakata ushindi wa goli 1-0, na dabi hiyo ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid walitamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo ilichezwa jana pale nchini Spain kwenye La Liga Santander.